Silinde Mbaya, nimejenga vituo vya afya 6 hapa, vyote vinafanya kazi. Mbona mnaenda kutibiwa pale? Mkaa Mbaya, usipite basi kwenye hii lami tunayojenga hapa, usio unapita wewe, hasira yako pita vumbi kule. Sawa sawa jamani, si una hasira wewe? Yaani unajifanya una hasira huku unasemaje simpendi ila vitu vyake navipenda. Usiwe mtu wa namna hiyo bwana, umeelewa bwana? Hii nchi ni yetu sote, ni nchi nzuri, nchi ya amani. Unajua kama unataka kuonyesha hasira, onyesha hasira kweli kweli. Jenga shule yako, asome mwanao pale. Mashule mazuri mpo, tena wa kwanza wa mbele mbele. Nikisema mikopo kwa kina mama vijana, ndio wa kwanza mpo pale mbele mbele hapo. Boda boda wote wengine wote wamechukua, kama ni bajaji mmechukua. Alafu ndio wa kwanza. Ndio maana Mungu hawezi kuto kuacha kunibariki kwa kweli. Anaacheje hapo kwa mfano? Mnafurahia wema wangu, lakini mnanipaka matope huko, lakini mnajua kabisa Silinde ni simba, anaweza kufanya kazi, si ndio jamani? Na mimi wajibu wangu ni mmoja tu. Popote nitakapokuwepo nitafanya kazi, nitaacha alama. Ndio wajibu wangu. Wanasema mara nyingi mwanadamu asifiwe akiwa hai, si ndio jamani? Mimi na uhakika siku nikifa, nyinyi wote mtasema kwa kweli tuliwahi kuwa na mbunge hapa anaitwa David Ernest Silinde. Wote mtatamka, ambao hamkusema, ambao mlisema, ambao mlichukia, wote mtasema alikuwa mwamba. Si huwa tunabadilishana tu maneno. Leo kwenye siasa unamsikia yule anayejiita dada wa taifa Mange Kimambi, Magufuli alikuwa ana watu. Ni tabia ya watu wenye chuki. Sijui kama umenielewa. Yaani watu wenye chuki wanasubiri ufe ndio wakusifie. Watu wema wanafurahi na wewe, wanakuombea mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini watu wabaya jukumu lao ni kutukana muda wote, lakini wanapenda yale mema tunayofanya. Sasa wanasema mwema mtendee mema, mbaya mtendee mema vile vile. Na mimi ndio kazi kubwa nitakayoifanya, ni kuendeleza wema kwa wananchi wa mji wa Tunduma, ni kufanya maendeleo makubwa kwa wananchi wa Tunduma. Kila mwananchi atapata haki yake. Uwe umenichagua, uwe hujanichagua, nitatenda haki kwa kila mwananchi katika kipindi cha miaka 5. Uwe umenichagua, uwe hujanichagua, nitalinda amani ya mji wa Tunduma na usalama kwa watu wote wa mji wa Tunduma. Huo ndio wajibu wangu kama kiongozi kwenu. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo mimi niwashukuru sana.
Kuna watu wameshaingia Njolo, hakuna haja ya kutumia nguvu, tunahamasisha watu wakapige kula tu. Na huu muda ni mzuri kwa sababu sisi ndio tunaosimamia dola. Mheshimiwa, toka nimekuja CCM nimesikia uwepo mzuri. Kwanza kuna maendeleo, kuna shule zimejengwa. Mimi wakati nikifika Tunduma kulikuwa hakuna shule za gorofa, lakini sasa hivi shule zipo. Unajua tatizo, wenzetu kazi yao ni kupinga tu. Hata kama wanaona maendeleo anaonyesha Silinde, wanasema hapana. Unajua siku zote mimi nilichojifunza, wenye nguvu ambatana nao. Huwezi ukaa kila mwaka unashinda uchaguzi afu ukaa upande huo, haiwezekani. CCM oye! Wakati mimi narudi CCM tukiwa na Joli walisema tumekimbia njaa. Hivi unavyoniona mimi nina njaa kweli? Sasa hivi toka niko CCM na kitambi kimeongezeka, napata taabu sana usiku wakati wa kulala. CCM oye! Mimi nikawaambia kama nimekimbia njaa, mimi ni shujaa. Huwezi ukakaa kwenye njaa ukaendelea kuvumilia, wewe utakuwa mjinga. Nataka niwaambie, Samia amefanya mambo makubwa, Mheshimiwa Silinde amefanya mambo makubwa, na diwani wetu anaenda kushika kijiti cha Mlimba, anaenda kufanya mambo makubwa kuendeleza yale mambo ambayo ameyafanya. Shida ya upinzani ni wabishi. Siku ile kwa hasira mimi niliwaambia kwamba Hata ukiwapeleka mochwari ukiwaambia hii ni maiti watasema wanalalaga humu humu.